Takriban wanafunzi 112 kutoka shule ya upili ya Arabuko Forest waliopata alama za kujiunga na vyuo vikuu katika mtihani wa kitaifa wa KCSE wa mwaka 2024. Akizungumza katika hafla ya kuwatuza wanafunzi hao, mkurugenzi wa shirika hilo humu nchini Daktari Ismail Hassan amesema wanafunzi hao watajiunga na chuo kikuu cha umma katika kaunti ya Kajiado, huku wanafunzi wawili bora wakipata fursa ya kujiunga na vyuo wanavyoazimia, akitaja hatua hii kama njia ya kuwainua wanafunzi kutoka familia za kipato cha chini. Aidha, spika wa bunge la kaunti ya Lamu Aza Mbarak ameupongeza uongozi wa shule hiyo kwa kuandikisha matokeo bora, huku aliyekuwa kadhi mkuu Sheikh Hamad Hasim akitaka serikali kubuni nafasi za kazi ili kuwafadhili waliohitimu.
Mwanafunzi ule amepata A na ule mwingine amepata A minus, hao wawili Direct Aid atakuja kusimamia masomo yao kikamilifu inshallah. Faculty ya medicine ama engineering ama faculty yoyote ile wataamua wao kusoma. Wale wanafunzi wengine wote wamemaliza Arabuko, wanataka kujoin na Umma University, watapatiwa full scholarship.
Tunapongeza shule yote tukianza na board of directors, management, walimu, wanafunzi na hata wazazi pia kwa ile ushirikiano yao, na zaidi tunaomba tu watu wazidi kushirikiana ili tuweze kutoa watoto kwa mitaani na barabarani, wawe watakuwa wamehifadhika kwenye mashule. Na vile vile tunajaribu kuiomba serikali tuzidi kutilia mkazo ajira kwa watoto ambao wanamaliza mashule na mauniversity, ili wasiwe wanasoma bure, kesho wakimaliza masomo yao wanakuwa wanarandaranda tu.
Ilikuwa ikionekana ya kuwa watoto wa Coast ni watoto ambao hawataki kusoma labda au hawana bidii, lakini leo tutaona ya kuwa tutapata matokeo mazuri kutokamana na shule za Coast, ikiwa ni hii au ikiwa ni Sheikh Khalifa, ikiwa ni nyinginezo, tutajivunia yote haya, na watoto wengi sasa wanakwenda university.
Mbali na taarifa hiyo, mtazamaji.